Gavana wako Nairobi yuko upande wa Kenya Kwanza.
Naam. Naam.
Sijui ushirikiano wenu uko vipi na mwafanya kazi vipi pamoja?
Kwanza unajua ni siku za awali sana katika muhula wa yani ile term ya bunge na hata wale magavana ambao wamechaguliwa.
Mm. Mm.
Nikidhani tumemaliza sasa ni miezi 3 tu baada ya uchaguzi.
Mm.
Naam.
Ya kwamba kuna changamoto nyingi sana, lakini ninachojua ni kwamba yani mpiga kura hana makosa.
Mm.
Mpiga kura ndio mwenye kuratibu na kusema atampa Sifuna hapa, ampe Sakaja pale, ampe Ateya pale, na hatuwezi kumchukulia kwamba ni makosa.
Mm.
Kwa hivyo nafurahi kwamba wakazi wa Nairobi, unajua Nairobi ni jiji la Azimio.
Mm.
Ukiangalia katika viti ambavyo vote ambavyo viko Nairobi, vingi vilipewa wanaazimio.
Mm.
Katika maeneo bunge 17 ambayo tunaye, tuliweza kupigiwa kura katika maeneo bunge 13.
Mm.
Tatu yakaenda katika mrengo wa UDA, alafu moja ikawa ni independent kule Kasarani. Tukapata kiti cha useneta, tukapata kiti cha wakilishi wa kina mama. Hatukuweza kupata gavana, lakini hata wengi wa wawakilishi wodi ni wanaazimio. Kwa hivyo inalazimu kwamba tufanye kazi pamoja kwa ajili ya ile maendeleo na kwa ajili ya zile shida ambazo wananchi wa ama wakazi wa Nairobi wanazo. Kwa hivyo kwa sasa naweza kuripoti kwamba kuna uhusiano mwema sana kati ya viongozi wote ambao wamechaguliwa katika kaunti ya Nairobi.
Mm.
Tunapata kuketi mara kwa mara, wabunge wa UDA tunaketi na wao, kina Mejja Donk, tunaketi na wao tunazungumza, hata yule independent Mheshimiwa Karauri wa Kasarani, tunaketi pamoja kama wabunge, tunaketi pamoja kama seneta pamoja na gavana wetu, tunazungumza, tunasema wakati ambapo tutaratibu mambo, kwa sababu ushirikiano kati ya viongozi ni bora zaidi kuliko msukumano.
Mm.
Mimi najua historia ya maseneta wa Nairobi pamoja na magavana wao.
Mm.
Walituambia wapiga kura kwamba hatuja kuchagua wewe Sifuna upigane na gavana. Tunataka tukuchague wewe upiganie kaunti ya Nairobi.
Mm.
Na unaposoma majukumu ya seneta chini ya katiba, ya jukumu muhimu zaidi ni kwamba wewe ndio mstari wa kwanza kusimama na kutetea counties na interests za counties pamoja na serikali zake. Kwa hivyo unaponiona nikizungumza kwa jambo ambalo naona ni kwamba kuna mtu amekuja sana upande wa serikali za county ama interest za serikali za county, hilo ni jukumu ambalo nimepewa chini ya katiba na mimi nilikula kiapo, na unajua kiapo mimi nakichukulia serious sana.
Mm.
Kwa hivyo hatutaogopa kusimama na kusema bro, hapa umekuja sana kwa sababu mipaka hii yote imewekwa chini ya katiba.
Mm. Mm. Mm.
Tungependa kumpa Mheshimiwa Sakaja fursa kwa sababu yeye ana maono fulani na sisi sote tunakiri kwamba kuna shida fulani ndani ya kaunti ya Nairobi, ya kwamba aweze kutekeleza ajenda yake. Jinsi ambavyo nilisema juzi, yule mtu ambaye atahitajika kuwajibika kwake ni mpiga kura wa kaunti ya Nairobi.
Mm.
Iwapo hatasuluhisha shida la maji katika kaunti ya Nairobi, na nafurahia kwamba kuna mipango ambayo serikali kuu ilikuwa imeratibu pale nyuma kama ile Northern Collector Tunnel ambayo itaongeza maji katika jiji la Nairobi. Kama hatasuluhisha shida ya usafi katika jiji la Nairobi, kama hatasuluhisha mambo ya housing katika kaunti ya Nairobi, basi tunapoingia katika mwaka wa 2027 yeye mwenyewe ndiye atawajibika kwa wananchi wa Nairobi.
Mhm. Mm. Yeah, hapo tu kidogo tu kabla tuenda kwa swali lingine, na kuna mazungumzo yamekuwa yakiendelea and I think you are aware, na wengi wakisema kwamba atanukuliwa DP akisema Sakaja, hii Nairobi sisi ndio niliambia watu wetu wakupigie kura, kwa hivyo kabla hujafanya maamuzi enda polepole.
So, naam. Kwanza hiyo ni dhana mbaya sana kwa sababu Ateya, wewe unajua kwamba Nairobi ni jiji la kabila zote na hakuna kabila ambalo ni muhimu zaidi ya lingine.
Mm.
Kwanza mimi na maswali mawili ambayo yananikera sana.
Mm.
Mimi Sifuna, kila mtu anajua, okay, kuna wengi ambao wanajua kwamba mimi ni Mluya.
Mm.
Lakini wakati ambapo tuliingia uchaguzi, mimi nilipigiwa kura na jamii zote za Nairobi. Sasa nakuuliza kwa mfano, wale Wakikuyu ambao waliamka wakapigia Sifuna kura, leo hii walikuwa wanampigia wakijua huyu ni seneta ambaye anaenda kutetea maslahi ya wana Nairobi wote ndani ya bunge la seneti.
Mm.
Leo hii wasikie Sifuna amegeuka kuwa mtetezi wa Waluya ndani ya Nairobi. Wale ambao walinipigia ambao si Waluya wataenda kumtafuta seneta mwingine wapi? Jambo la pili, nafahamu kwamba hata mimi kama Mluya, Waluya peke yake Nairobi, hata wakinipigia kura 100% hawawezi kunipitisha wakiwa peke yao. Lakini lazima tuwe na ushirikiano wa makabila yote katika jiji la Nairobi.
Mm.
Tunataka tusonge kutokana na haya masuala ya ukabila, ya kwamba oh, leo hii wewe ni mtetezi, umechaguliwa, wewe ni kiongozi wa kitaifa, lakini unajirudisha chini.
Mm.
Mpaka unasema mimi nitatetea hawa Karamojong ambao unatafuta mahali wanaondokea. Unajua? So inapelekea hata ukiona, unajua mpaka inafanya hata rais mwenyewe anagundua, oh, kumbe huyu jamaa yeye hataki kuwa kiongozi wa kitaifa, yeye anataka tu ashughulike na masuala yake. Ndio kwa maana wanamtuma, wanamwambia sasa wewe utafanya mambo ya kahawa. Kwa sababu wakina nani wanakuza kahawa? Waluhya hawakuzi kahawa, Wajaluo hawajui mambo ya kahawa. Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umewekwa kiwango cha juu, lakini umeamua mimi nitashughulika na mambo ya watu fulani. So kitu ambacho nataka kuambia wakazi wa Nairobi, sisi kila mtu hapa ni muhimu. Kwa mfano wewe ukisema wewe ni mwana matatu, mimi ni Mkikuyu, biashara yangu ni matatu. Wale wewe unabeba Wakikuyu peke yake kwenye matatu yako. Kwa sababu wewe kama wewe ni muuzaji, unahitaji wanunuzi ambao pia labda si wafanyabiashara. Kwa hivyo huwezi kutuambia kwamba wafanyabiashara ni muhimu kushinda wanunuzi. Bila wanunuzi, kwa mfano wakati ambapo tulikuwa tumefunga jiji letu wakati wa corona, kila mtu yuko nyumbani. Wewe una mboga yako lakini hakuna mtu ananunua. Sasa umuhimu hapo kwamba kila mtu ni muhimu katika hili jiji. Yule ambaye anatoa huduma ya matatu, mimi nikiingia kwenye matatu, Waluhya wakiingia kwenye matatu, Wajaluo wakiingia kwenye matatu, hawaulizi hii matatu ni ya jamii gani. Wanasema tu mimi nataka kwenda. Na kitu ambacho kinanishangaza, kwa sababu sisi wenye kutumia hizi matatu, sisi wenyewe hatujalalama. Ukitupeleka kwenye stage nyingine, kwa mfano watu ambao wanaenda Western Kenya, utuambie kwamba tutakuwa tunakuja Green Park kuchukua matatu kwenda Western, kwani kuna shida wapi? Kwa sababu unaweza kusema naua biashara ya matatu iwapo unatoa wateja, lakini wateja wamo humu humu tu. Si mara ya kwanza kwamba kumekuwa na tofauti ya wapi watu wanachukulia magari. Haya mambo yamefanywa before. Kwanza Nairobi jamii zote ni muhimu. Wewe mchuuzi unahitaji mnunuzi. Unanielewa? Wewe mwenye huduma ya matatu unahitaji abiria. Na huyo abiria wewe hujali yeye ni wa kabila gani. Abiria anataka huduma, wewe unataka senti. Jambo la pili, wewe ukiwa kiongozi wa serikali kuu, katiba yetu imetoa mipaka kati ya serikali kuu na serikali za ugatuzi, kwamba kila serikali ni serikali yake kivyake. Kwa hivyo hauwezi kusimama kama naibu wa rais useme kwamba wewe unaweza kumdirect governor ni jinsi ambavyo anaweza kufanya, ama governor aje na mipango yake kulingana na jinsi ambavyo yeye ana maono yake, wewe ukuje useme unasimamisha hii mipango ati lazima governor akuconsult wewe. Na wewe tunajua wewe ni wa Madira, wewe si wa Nairobi. Unanielewa? Kwa sababu iwapo katiba yetu inataka kwamba kuwe na huu mpaka, lazima huo mpaka uheshimiwe. Na ni jukumu la Senate kuhakikisha kwamba hii mipaka inaheshimiwa, interest za serikali ya kaunti zinaweza kuheshimiwa na serikali zake zinaweza kuchungwa na kulindwa. Na hiyo ndio kazi yangu kama seneta.
Afisi ya upinzani ni swala ambalo limezua gumzo na limezua tumbo joto. Unalizungumzia vipi? Mnapaswa kuwa na afisi ya upinzani hapa nchini ama watu wafanye kazi tu pamoja bila kuwepo kwa afisi ya upinzani?
Kwanza na mimi nataka nimuhakikishie rais kwamba hakuna kiongozi yoyote ndani ya upinzani ambaye anataka kuingia katika chama chake cha UDA ama kuingia kwenye serikali jinsi ambavyo wao wanaielewa. Kwa sababu nilivyowaambia kwamba serikali ina mikono mitatu. Mimi kama katibu wa chama na seneta wa Nairobi niko ndani ya serikali kwa sababu serikali ina mikono mitatu na ile upande wa bunge pia ni serikali. Mimi najivunia sana kama katibu wa ODM kwamba tuliweza kuongeza hata nambari za wale wabunge waliomo ndani ya bunge kupitia chama changu, chama chetu, na tumefikia zaidi ya watu 100, unanielewa?
Naam.
Zaidi ya wabunge 100. Ukiangalia hiyo nambari ni watu ambao wanaweza kutoa tofauti kubwa sana na mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo nataka nimhakikishie rais kwamba jinsi ambavyo anaitisha kila wakati, anasema anataka upinzani ambao ni thabiti. Ubaya yake sasa tukikuwa thabiti zaidi vile anaitisha tena anaanza kulia. Anaanza kusema tena, oh, mulegeze kamba kidogo. Sisi tumekubali kazi ya upinzani, hatuna nia ama ari yoyote ya kuingia katika serikali. Wakati ambapo serikali inafanya mazuri tutayasema, wakati ambapo wanafanya mabaya tutayasema, kwa sababu hiyo ndio shughuli ambayo Wakenya walinichagua kufanya.
Naam.